Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Right, ni mzigo ambao umeusikiliza kutoka kwa msanii ambaye katika wasanii ambao wanafanya vizuri sana tokea pande za pwani na ambao wana represent Kenya vizuri sana. Dazlah is the name.
Yo.
Alright, kwanza mishemishe vipi?
Hey, mishemishe poa sana mzazi. Yani fresh sana yani.
Nafurahi sana kwamba umeweza kupata muda wa kuweza kuja.
Hata mimi pia nafurahi yani.
Okay.
Kuona mzazi na crew nzima ya Mseto.
Okay, 2016 kwanza umeanza vipi?
Hey, nimeanza vizuri sana nashukuru, niko na kazi mingi, kazi nzuri na pia ni kazi ambazo watu watazipenda sana yani.
Aha.
Yeah.
Niambie mistakes ambazo ulizifanya mwaka 2015. Mistakes tatu hivi ambazo ulizifanya yani mwaka 2015 na ungependa kubadilisha 2016 iwe tofauti.
Okay, mistake ya kwanza ambayo na ni mistake kubwa kabisa ni kuchelewa kuachia ngoma nyingine. Unajua naona kama ni watu wangu wamekaa kwa muda mrefu wakisubiria Dazlah atakuja na kitu gani chengine, unaona, ama atatupatia nini chengine.
Aha.
Ya, hiyo ndio mistake kubwa kabisa.
Ya pili, mistake tatu, mimi nitaka unijibu swali langu kama nilivyokuuliza. Mistake tatu.
Okay, ya tatu
Ya pili, usiruke na haraka.
Okay,
mistake ya pili ambayo ulifanya mwaka 2015 ambayo ungependa usirudie mwaka 2016 ili iweze kuwa tofauti ni gani?
Yeah, okay, ya pili labda ningesema pia ni katika, unajua sijafanya show nyingi vile na watu walikuwa
nje ya mziki kwa maisha yako binafsi.
Swali gumu sana.
Rahisi sana bwana. Kila mmoja anafanya makosa. Unataka kuniambia wewe ufanyagi makosa Dazlah?
Makosa nafanya lakini unajua tena makosa mengine.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakufanya unafeli kidogo. Lakini ungependa kuvirekebisha kwa sababu naamini kwamba mafans wako walivyokubali 2015 2016 itakuwa noma zaidi kwa sababu umepiga hatua, naona saizi kuna kitu kipi ambacho kitakuwa kinakuja. So Vitu gani ungependa kurekebisha?
yeah, kabisa. Okay, kitu kikubwa ambacho ningependa kurekebisha ni kwamba mafans wangu wawe wakinisikia zaidi na zaidi kila mara kwa mara.
Huyu jamaa apende kuzungumzia maisha yake binafsi na uoga, lakini haina tatizo mtu wangu. Dazlah ndo jina lake, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana.
Wow.
Ngoma yako ya Kide Kide ni sawa kusema kwamba ni ngoma ambayo ilikuwa kwenye ramani ya muziki Kenya?
Yeah, kabisa kabisa, ni kweli kabisa. Ngoma Kide Kide ni ngoma ambayo ilinifanya nikajulikana tuseme Kenya, unaona, sio sana vile lakini nashukuru kwamba nimepiga hatua, unaona. Pia pande zingine za Tanzania kwamba watu ngoma yangu inachezwa, unaona. So nashukuru, hiyo ni hatua sana ambayo nimepiga.
Kitu gani kilikuwa hakijafanyika miaka ya nyuma? Kwa nini kifanyike baada ya Dazlah? Baada ya Dazlah kutoa Kide Kide na Susumila, kwa nini?
Okay, mimi naweza sema kwamba Kide Kide ni ngoma nzuri sana na ni ngoma tofauti sana. Kama watu wanavyosikia kwamba ina ile culture ya Uswahili, unaona. So nikiangalia kati na ngoma zingine ni kwamba nilikuwa nimeingia deep sana nikapiga kitu ambacho labda mafans wangu walikuwa hawaelewi, ila nimewaletea kitu rahisi ambacho wanaelewa. Kama Kide Kide ni kwamba kila mtu anaelewa, hata mtoto mdogo mwenyewe anaweza imba.
Anaweza kaimba Kide Kide.
Yeah.
Okay, kuna mimi na DJ Flash tulikugundua kitambo sana.
Yeah, kweli.
Tulipenda ngoma zao kitambo sana. Tulikuwa tunajiuliza, da, huyu dogo mbona ni mkali sana. Tulikuwa tunajiuliza mara nyingi tukienda campus tour huko pande za pwani, yani tunakuja tunasema huyu kijana ni mkali sana.
Yeah.
Lakini baada ya wewe kufanya kazi na Susumila, kuna baadhi ya wabishi ambao walikuwa wanasema Susumila labda alichangia kuweza kufanya uweze kutambulika zaidi. Ni ukweli?
Siwezi kataa, unaona, kwa sababu Susumila ni msanii ambaye wa kitambo sana, alijijenga hata before mimi, unaona. Siwezi kataa, alifanya mimi pia nikajulikana na watu wengi. Unajua kuna kitu kimoja tu waga naamini, unaona. Wakati unafanya ngoma na msanii ambaye amejulikana mbele yako, ama msanii ambaye ni mkubwa juu yako, ama ni mkubwa hata katika industry, waga inajenga sana, unaona, kwa sababu ana mafans wengi ambao ukifanya naye collab mafans wake pia wanakuwa na kusupport hata wewe. Kwa hivyo siwezi kataa wala siwezi pinga kabisa.
Okay. So huyu hapa Dazlah yuko hapa kwenye Mambo Mseto, unaweza kusema naye kwenye Twitter, unaweza kumcheki. Uko kwenye Twitter?
Yeah. At Dazlah Kenya.
At Dazlah Kenya, mcheki basi at Dazlah Kenya. Pia unaweza ukatumia Twitter SMS 22106 kama una swali chochote ambacho ungependa kujua kutoka kwake. Isiye tabu kumwambia stand by, kwa sababu mshikaji amekuja akaamua kufanya kazi na msanii kutoka hapa Nairobi.
Yeah.
JA.
JA, yeah.
Kwanza ulimpatapata vipi JA? Dazlah.
Mimi nasema kwamba ilikuwa ngumu kabisa.
Ngumu?
Unaona, yeah, ilikuwa ngumu kumpata JA kwa sababu JA kwanza nilipenda muziki wake wa rap, venye na rap, unaona. Kwa sababu kusema la kweli mimi ni mtu ambaye sisikizi rap za kizungu sana, unaona. Lakini nilipokaa nikasikiza ngoma za JA kana muelewa kiaina.
Ndo nikaongea na watu wangu ambao wananisaidia katika mziki, nikamwambia vipi, mnaonaje tukafanya kazi na JA, naona itakuwa poa sana tukichanganya Kiswahili changu ambacho naimba na Kizungu cha JA.
Aha.
Unaona itakuwa fresh sana, unaona.
Okay, aha, wakwambia?
Yeah. Wakanambia hamna noma, acha tufanye bidii tuone vile tutampata. Ndio
Dazlah umemsikiza awali, JA ndo niko naye hapa. Karibu sana kwenye show bro.
Shukran.
Inakuwaje?
Poa sana.
Mishe mishe za maisha?
Poa kabisa.
Ulishapata girlfriend sasa hivi yani ume
Bado tuko single.
Kuna.
Nachezea hapo kazi kazi kwanza.
Eti. Anyway, umekuwa ukifanya vizuri sana kwenye muziki mazee 2015, yani 2015 yako unaweza kusemaje na 2016, yani unaweza kusema kwamba kuna kitu gani ambacho kitakuwa kita amaze zaidi?
Aha. Ila naweza sema 2015 sikuwa in the game so much, but 2016 I'm back.
Why were you not in the game so much?
Nilikuwa na vitu mob nilikuwa nafanya, nilikuwa na shoot series which is gonna be coming out this year.
Aha. Mm-hmm. Tell us about the series.
So it's called The Confessor. Itakuwa ikishow kwa Africa Magic.
Ni wewe umeigiza pale ama unahusika kama mwandishi?
Nimecheza hapo, niliitwa juu na kama mtoto spoiled. So mwenye movie akaona tu mimi ndo na fit your role, so
Mtoto spoiled. Are you spoiled?
I'm playing that role of a spoiled kid.
Are you spoiled? Were you spoiled home?
No, I'm not spoiled. I've worked for whatever I have.
Uko sure? Uko sure?
Yeah.
Sio spoiled, wewe sio mtoto ambaye yani anadekezwa dekezwa yani.
Mi ni last born lakini sijaspoiliwa hivyo.
Unakuta spoiled. Anyway, apart from that, darasa vipi?
Kila kitu iko salama.
Kuna watu ambao hawajui labda ulikuwa unasomea nini?
BBIT.
Aha.
Yeah.
Kwa asiyejua unasomea nini?
Oh.
Inahusiana na nini?
Business ni kama business IT.
Business IT.
Yeah.
Haya, kwa ambao ulikuwa hujui ni kwamba mshikaji anataka kufanya business IT na ni msanii. So hivi vitu vili vinaingiana vipi, JA?
Nini BIT na music ama?
Yeah. Una plan kuziunganisha vipi ndio uweze kupata mafao zaidi ya muziki wako?
Unaweza sema nowadays tuko in a age where you need social media sana sana. So IT ni mostly mambo na macom, so itanisaidia sana na kupush ngoma zangu and all that.
Very true. Aha. Okay.
Yeah.
Leo kuna kitu ambacho kinafanyika. Waambie kwamba leo kuna kitu gani ambacho umekuja kufanya katika mambo mseto.
Yeah, nimekuwa nikiulizwa na mafans wangu wengi as in ngoma inatoka lini, ngoma mpya, wajua umekuwa ukilala kiasi, yeah.
Ah.
So hii ngoma tukai after kusikia hivyo ndo tukaita hiyo kama ndo hiyo.
Hiyo mambo mseto round ya tatu, mzazi William Tuva. Ukienda pande za Central kule wananiita Mushiali, unajua? Ukienda pande za Uganda wananiita Muzade. DJ Flash ndio sijui wanamuitaje. Anyway, ni round ya tatu mtu wangu, mambo mseto kwenye round ya tatu ambapo kuna dondoka mzigo mzito. Hiyo ni kazi ambayo imefanywa na wawili hapa ambao niko nao, Dazlah pamoja na JA. Alafu baada ya hapo mwanadada ambaye amezua gumzo kwa muda mrefu sana, ameongewa sana, ameongea mengi. Kawaida anapopanda kwenye jukwaa akiongea, watu wengi sana wanapata kujifunza vitu vingi sana, maanake huwa haogopi kusema historia yake. Linapokuja swala la mziki hachelewi kudondosha hits. So alianza kufanya collab na Diamond Platnumz ambao atakuwa anakuja kuitambulisha na mzungumzia Akothee baadaye, lakini kwa sasa hivi nipo nao wawili hapa. Alright, so hii ngoma inaitwa hiyo.
hiyo hiyo.
So JA, hebu naomba kujua kitu kimoja ambacho labda kwa ambaye ndio amewasha redio sasa hivi apate aelewi labda.
Naam.
Nani alikuja na idea, nani alimtafuta nani? Wakasema bwana, akasema bwana tufanye hichi kitu na idea iende ipite hii njia. Nani alimtafuta nani?
Actually hata ni tuseme tu ni watu wetu ndo walitafutana.
Waliowakutanisha.
Yeah.
Yeah.
Watu wenu wanazungumzia watu gani? Yaani management.
Management ndio
Yeah,
Okay.
ilitukutanisha.
Okay, so management ilipokutanisha, nani alikuja na idea?
Sote tulichangia.
Aha.
Alifanya the singing part, mimi nikafanya the rap.
Okay.
Yeah.
So kitu ambacho unaweza kumbuka katika mara ya kwanza ulipopatana na Dazlah JA, the first time ulipopatana na Dazlah, kitu gani kilikufanya useme da, huyu jamaa tunaweza tukafanya kitu, ama kitu gani kiliku strike kwenye kichwa chako?
Yeah. Yeah. Honestly, Dazlah right now kwangu is the biggest artist in Coast. So your attention yani ndio ikafanya ni reach out.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wako brother Dazlah, Ulipopatana naye kwanza mara ya kwanza ilikuwa vipi? Ilikuwa rahisi kusema naye ama ilikuwa ni mtu mmoja hard sana kuongea naye?
Okay, naweza sema kwamba Jay ni mtu rahisi sana kuongea naye kwa sababu Jay ni mcheshi sana, unaona? Sio kama vile watu wanavyofikiria na kumuona. Jay ni mtu ambaye anaongea, unaona? Ukiwa na issue anasema Dazlah vipi, unajua tukafanya hivi, tukafanya hivi. So haikuwa ngumu kwangu yani kukaa na Jay na kupanga, hey bro tufanye hivi, hebu fanya wewe una idea gani? Wacha mimi nifanye hivi, ufanye hivi.
Okay, upikwaji wa idea ulifanyikaje? Ulifanyika maskani, nyumbani ama ukiwa pwani akiwa Nairobi?
Ilifanyika yeye akiwa pwani na mimi nikiwa Nairobi.
Yeah.
So mlikuwa mnaambia tuimbe kuhusu kitu fulani.
Yeah.
Alright, so mkasema muimbe kuhusu kitu fulani, kitu gani yani?
So tulitoa topic, tulitaka tu kitu ile tunaweza patia mafans.
Okay.
Yeah, yani okay, mimi niliangalia situation ambayo anapitia JA. Unajua watu wengi sana walikuwa wanataka kumsikia JA atakuja vipi tena.
Aha.
Pia vile vile mafans wangu walikuwa wamekaa sana wanasubiria, Dazlah mbona atoe ngoma, unaona? So nikamwambia JA, unaje, mimi nikaja na neno hiyo. Unaona? Yani hiyo saa ngoma ule kwa muziki mnaotaka basi ndio hiyo hapo, ngoma ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Okay, so wimbo unazungumzia labda una mlengwa. Nikisema mlengwa kuna mtu ambaye amelengwa yani.
Hapana, ni dance style yani.
Hapana.
Ni ngoma ni ya kucheza, ni si ngoma eti ya mapenzi, ni ngoma ya kucheza, ni tunajirusha ya.
Ya kuwa fun tu.
Kujiachia.
Yeah.
Okay. Nafasi yako ndio hii hapa kuweza kusikiliza ngoma mbichi kabisa kutoka kwa Dazlah pamoja na JA. Unajua JA alipiga mistari yake, mshikaji akapiga akaingiza nakshi kwenye uimbaji. So ningependa uingize nakshi kwanza kwa kuimba imba mistari kidogo, alafu kaka apige mistari ya kwake, alafu tudondoshe mzigo.
Bwana.
Pardon me, you're looking like that's quite hard on me. I'm trying to keep my cool, but it's hard to see. A pretty lady like you not belong to me. I got a space where my heart should be, just enough room where you're supposed to be. I need you here right close to me. Baby, don't mind the swagger from the coast, you see. Shy, pretty and popping, beautifully dressed like you see show stopping. Mommy, you the one and I stopping. Shorty so fly like she seated in a cockpit. One word, amazing. From head to toe, from side to side, crazy. All I wanna do is just praise you, 'cause baby, you're a gift, I believe you just made me.
Unanifanya nijidai mami we songa, unanifanya nifurahi ringo ukicheza.
Just move with me. Drop it low. Yeah, oh. Yo. Yeah, oh. Oh. Yeah, oh. Yo. Yeah, oh. Oh.
Unavyocheza na kukata, macho juu na
Sikiza ngoma, nakwambia ngoma moja kati ya ngoma zile kali kabisa ambazo yani zinadondoka katika mpango wa Mambo Mseto na kwenda kumtambulisha Akothee katika raundi ya tatu. Lakini kabla ya hapo ni vizuri kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwa akina Dazlah pamoja na JA ambao niko nayo kwenye show. So ngoma ndio hii hapa, watu wamesikiliza.
Naam.
Imedondoka leo katika mpango wa Mambo Mseto. Najua kwamba watu watakuwa wanaisikiliza. Kuna watu watakuwa wanajiuliza Deo, watu watakuwa wanaicheki wapi video?
Video actually inafaa itoke pia leo, so just be on the lookout.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Alright, bila shaka kwenye Mseto East Africa ndio utakuwa unapata kuitazama. Kitu kingine ambacho ningependa kujua ni labda hii ni kazi ambayo mmeitoa pamoja, inamaanisha kwamba kutakuwa na mwendelezo wa kazi ambazo mtafanya pamoja baadaye?
Yeah, kuna kazi nyingi sana ambazo ziko tayari ambazo tumefanya. So hii ni mojawapo, ni mojawapo zile kazi ambazo ziko kwa sababu nimekuja Nairobi pia tukafanya kazi kadhaa na JA katika ule muda ambao nimekuja.
Tayari.
Unaona tumekuwa tukitoka hapa ama tukimaliza mishe zetu tunaingia studio, tunakaa chini, tunasema bwana tufanye nini, unaona ama kitu gani.
Okay.
So kuna ngoma kibao sana zinakuja.
So ni sawa kusema kwamba ni ujio wa ni sawa kusema kwamba sasa hivi ni ujio wa collab ya wasanii wa kundi yani ambalo mnalianzisha, au ni kundi ambalo mnalianzisha au inakuwa vipi?
Ni kufanya tu kazi pamoja. Naam.
Yeah.
Mtakuwa mnafanya tu kazi pamoja,
Yeah, nifanye.
Tuna represent Coast pia wajua.
sio kundi.
Yeah.
Okay, mna represent cost. Very true. Alright, mtu wangu. Umeweza kusikia kutoka kwa JA pamoja na Dazlah. JA, issue ambayo ningependa kuuliza kabla utoke ni issue ambayo ilihusiana na story ya MCSK juzi.
Naam.
Kwa mtazamo wako, what is your opinion on MCSK na tuhuma ambazo zilielekezwa kwa MCSK?
Honestly, I don't even want to talk about that because I feel too hawafanyi kitu poa. Yeah.
Afanye kitu poa.
Yeah.
Kivipi? Wewe umepata pesa ngapi za MCSK so far?
Imagine they don't pay up at all.
Wewe ushakula shilingi ngapi za MC?
Wow, nothing.
Haujapata bado.
Aha.
Kwa nini?
Me, most of my money mi hutoa kwa shows.
Kwa hivyo hujajisajili labda au?
No, from It's cause I think tu au kula pesa za watu. Yeah.
Huo ni mtazamo wako.
Hiyo ni mtazamo wangu.
Lakini wamejitetea pia, wamejitetea. Ulisikia alichokisema Avril?
Sikusikia Avril alisema nini.
Okay, kuna vitu ambavyo itabidi uweze kufuatilia ambavyo labda utapata kuona maoni tofauti ya Avril.
Yeah.
Dazlah, kwa upande wako unasemaje kuhusiana na MCSK?
Okay, kiupande wangu siwezi sema kwamba nitaongea kitu, unaona, kwa sababu upande wa MCSK ama mambo na royalties mimi ambaye nashughulikia, unaona. Ila kwa sababu ni muda mrefu sana wasanii walikuwa wakilalamika kuhusu MCSK, mara MCSK hivi, mara MCSK vile, unaona. Hata pia watu wangu walikuwa wakilalamika sana, unaona.
Wewe binafsi kwa mtazamo wako, wewe umepata shilingi, umelipwa labda chochote cha MCSK?
Yeah, mimi MCSK walinilipa last year.
Shilingi ngapi?
Yeah.
Kwa shilingi ngapi ulipata?
Ni ngumu kusema mzee, maana
Iseme tu kwa sababu Elani walijitokeza wakasema walipata 31,000, Gidigidi Majimaji walisema waliwahi kulipwa washawahi kulipwa shilingi 5,000 sijui.
yeah.
Wewe zako zilikuwa kama ngapi?
Wacha tu kwa sababu
Avril alisema alilipwa 4,000.
mimi siwezi ongea.
Lakini akatetea. Nini? Kwa hiyo shilingi 10. Anyway, last words kwa mafans mnawaambiaje?
Utaanza?
Okay, yeah. Mimi ningependa kuambia kwamba tunapenda sana, alafu kama vipi kimya ndicho tumekivunja, mzigo ndio huo. So nachoomba ni support yao. Sababu hapa naongea na East Africa nzima, unaona, si Kenya peke yake, si Mombasa peke yake. So naomba support yenu, ngoma ndio hiyo. Kama vipi mnaweza tufuatilizia katika, unaweza like page yangu @Dazlah Kiduche, unaweza ni follow on Twitter @DazlaKenya, pia Instagram unaweza ni follow @DazlaKiduche, alafu utapata kujua mengi zaidi ambayo nafanya na ambayo yapo tayari.
Okay. Leah?
On my side, I want to thank Team JA for always being by my side. This is a new project. You guys have always been talking about me being quiet, so this is it. You can find me on Instagram, RealJA, Twitter, JA254, and Facebook, JA Kenya.
Alright. Asanteni sana kwa kuja mtu wangu. Mambo Mseto, ningependa kusisitiza tu support muziki wa kina JA pamoja na Dazlah.